Haleluya, Bwana asifiwe. Ninayo furaha kubwa sana kukujia hewani kukuletea kipande cha wazo kutoka mbinguni, wazo la kukujenga, wazo la kukuinua, wazo la kukupeleka hatua nyingine katika ufalme wa Mungu. Kwanza ni upendeleo wa kipekee sana kujaliwa neema kuuona mwaka mwingine. Bila shaka unayo furaha nyingi sana kama ambavyo mimi niko na furaha tele kuwezeshwa na Mungu mpaka hapa ambapo nimefika. Sasa ninataka nikuletee wazo la kukujenga, wazo la kukuinua. Wazo lenyewe ni kwamba ikiwa umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni wa kiungu. Ikiwa umemruhusu Kristo katika maisha yako, umemwamini, umesadiki kabisa kwamba Kristo ndiye njia ya kwenda mbinguni, na kwa sababu hiyo umeyatoa maisha yako kumwamini yeye na kuishi sawasawa na vile anavyotaka. Ikiwa umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, basi wewe ni wa kiungu. Sababu ya kwa nini nasema wewe ni wa kiungu ni hii, ni kwamba Kristo sio wa dunia hii, Kristo sio wa ulimwengu huu, Kristo ametoka mbinguni, Kristo ametoka kwa Baba. Kama umepokea kitu kinachotoka kwa Baba, kama umepokea vitu vinavyotoka kwa Mungu, manake wewe sasa ni wa kiungu. Kwa kuwa umempokea Kristo, wewe ni wa kiungu na umefanyika wa kiungu ili uweze mambo yote yanayohusiana na Mungu. Na hii ndiyo nguvu ya ushindi duniani, kwamba kwa kuwa una Kristo sasa umepokea neema ya kuyaweza mambo ya Mungu. Mstari mkubwa sana wa kukujenga na kutia nguvu ni kitabu cha Yohana 1:12. Maandiko anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na kama hilo halitoshi, Wakorintho wa kwanza 6:17 maandiko anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Na ndio maana anasema ukishampokea Kristo wewe ni wa kiungu. Utunzwe sana na Mungu kwa neno hili, akujenge na akufanye kuwa imara na thabiti.